Yu mwema Yesu, yu mwema, oh, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema.
God bless you. Haleluya. Nami namshukuru Bwana kwa sababu ya wema na fadhili zake. Amekuwa mwaminifu wiki mzima. Pia nawashukuru nyote ambao mmeweza kupatikana siku ya leo, kwa sababu najua kwamba si bahati mbaya, bali ni kwa mpango wa Mungu. Kuna wakati mwingine mtu anataka kuingia kusikia, lakini kwa sababu ya mambo ya dunia inakuta ya kwamba haujaweza. Maana shetani bado yuko kazini. Haleluya. Na that's why maandiko inasema ya kwamba ombeni kila wakati, kesheni na kuomba ili msije kuingia majaribuni. Bwana asifiwe. Maana mambo ni mengi na tuko katika dunia hii. Haleluya. Kwa hivyo sometimes tunakuwa wagonjwa, lakini Bwana anatuponya kwa haraka. Bwana asifiwe. Maana hata mimi nimekuwa na kipindi ambao kikuwa rahisi, lakini zaidi yote nashukuru Mungu. Haleluya. Unajaribu kusikiza mwili, lakini nikasema ya kwamba nikisikiza mwili nitakosa mbingu. Bwana asifiwe. Maana matamanio ya mwili ni ya dunia hii. Haleluya. Kwa sababu kuna vita katika mwili na katika roho. Roho inataka hivi, lakini mwili unataka hivi. Hey, haleluya. Kwa hiyo unaposikiza mwili, wakati mwingine itakuweka mahali ambapo pabaya. Unaamka asubuhi unasikia na leo ni Jumapili, unasikia kwamba na hata ulikuwa mzuri, ulikuwa sawa, lakini kwenda tu kuamka hivi nasikia hiyo mwili ni kama sitatoka. Lakini ni mambo ambayo ni ya dunia hii. Lakini jambo ambalo ninashukuru, Mungu hutushindania, Mungu hutupigania, na hakuna kitu, hakuna jaribu litakuja lisilo na njia. Bwana asifiwe. Maana yeye inaonekana kwamba ni ngumu zaidi, hapo napo ndipo Mungu anakuja kwa upesi. Haleluya. Maana mwisho wetu ndio mwanzo wa Mungu. Wakati umefika mwisho, hapo naye Mungu ndio huwa anaanzia. Haleluya. Maana sometimes unaweza sikia mtu akisema, na sijui kwa nini watu wanapenda kusema msemo, mimi sijali, niko na watu wetu, hata nikipata hii watanishughulikia. Bwana asifiwe. Ndugu yangu ako hivi, atanishughulikia. Lakini ukumbuke kuna kitu hawezi shughulikia. Haleluya. Isipokuwa tu Mungu peke yake. Haleluya. Wacha tuingie katika maandiko. Oh, na nilikuwa pia nimesahau kuwashukuru wote ambao huwa wanatufuatilia katika mitandao, katika platform zetu. Na washukuru wote, maana ni vibaya sana ufungue hoteli upike alafu inakosa customer. Haleluya. Hiyo hoteli haiwezi kusaidia. Lakini wakati unafungua na unapika chakula na inaisha, ni jambo ambalo unajivunia sana na unafurahi katika moyo wako. Pia na mimi ninashukuru kwa sababu vile ambavyo tunavyozidi kueneza injili mahali hapa, kuna watu ambao tunafikia. Haleluya. Na ninapoangalia naona kwamba kuna watu wengi sana huwa wanatufuatilia. Wengine hata huwa wananiambia Nilisikiza mahubiri fulani, nilikuwa nikifanya kitu fulani, nashukuru Bwana, nasema asante, maana kupitia hayo kuna mtu anasaidika mahali. Haleluya. Maana tumeokolewa ili tukaweze kuokoa wengine. Huwezi akisha hata uote uifunike, haitasaidia mtu yoyote. In fact hata wewe mwenyewe haitakusaidia, kwa sababu hiyo taa ilikuwa ikumulikie na imulikie mwingine mwenye ako hapo, lakini sasa umechukua umefunika, hata wewe mwenyewe itakusaidia. Haleluya. That's why ninafurahi wakati ninaona ujumbe unafika mbali, hata nchi za mbali. Hey, haleluya. Maana wakati hatutasema ya kwamba sikuweza kuwafikia watu kwa sababu sikuwa na nauli ya kwenda mahali fulani, lakini hizi platforms zimekuja kusaidia. YouTube iko dunia mzima. Haleluya. Kwa hivyo hakuna jambo huwa linanifurahisha kama hilo, maana ilikuwa ni matamanio ya moyo wangu kufikia hata watu ambao wako mbali. Haleluya. Kuna mtu wakati mwingine ako chini, amekata tamaa, anadhani ya kwamba tatizo ambalo ako nalo hawezi pata msaada, lakini kupitia mwingine hapo anasikia neno la Mungu, anasikia ushuhuda mahali pale, anaona ya kwamba kumbe kama yule aliweza kutoboa, hata mimi nitashinda hapa. Hii jambo hutalikalia tena. Na moyo wa huyo mtu na anaweza kuokoa na njia kama hiyo. Bwana asifiwe. Hata sasa hivi bado naenda TikTok live, naenda live streaming. Haleluya. Bado nazidi kusoma. Huwa naenda live. Na pia nawashukuru wale ambao huwa wananifuatilia katika TikTok live. Haleluya. Mke wangu hakuweza kukuja maana alikuwa safari, alikuwa na safari na jana hakuweza kurudi, lakini aliniambia ataweza kurudi siku ya leo, ndio maana hajapatikana siku ya leo. Bila kupoteza wakati, wacha tuende katika neno la Bwana katika kitabu cha Isaia ama Isaya 43 kuanzia 1. Maandiko inasema ya kwamba lakini sasa Bwana aliyekuumba ee Yakobo, yeye aliyekuumba ee Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakugusa. Nipunguzie mic kidogo. Wala mwali wa moto hautakugusa. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa nami. Nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe. Ya kwamba maandiko inasema ya kwamba Bwana anazungumza na Yakobo, ambaye Yakobo leo hayuko, Yakobo ni mimi na wewe, na neno linasema ya kwamba tusiogope. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusiogope, maana Bwana yupo pamoja nasi katika mambo yanaonekana kama moto, katika mambo ambayo yanaonekana kama gharika. Haleluya. Maana wakati mwingine unakutana na gharika. Gharika sio lazima ikuwe ni ile mafuriko ya maji.
Haleluya. Na katika hayo mambo Bwana anasema ya kwamba hata wache ukazame, hata wache ukaangamia, hata wache ukapotelee, maana Bwana atakuwa pamoja nawe, atakupigania, atakushindania. Mengine yanakuwa ni mazito, ni machungu, wakati mwingine hata unashindwa hata kuwa pamoja na watu, unakaa peke yako kwa sababu ya gharika ambayo uko nayo, kwa sababu ya mateso ambayo uko nayo, kwa sababu ya uchungu. Katika moyo wako kuna kilio, katika moyo wako kuna manong'ono, katika moyo wako haleluya, kuna mambo ambayo yanakusumbua, kuna mambo ambayo yanakupa uchungu. Bwana asifiwe. Ingine ni katika mwili wako, ingine ni katika jamii, ingine unakosa amani. Bwana anasema ya kwamba usiogope. Hey, haleluya. Usiogope, hapo ndipo nipo. Usiogope. Yaani katika hiyo hali Bwana atakuwa pamoja nawe. Katika hiyo mateso Bwana atakuthibitisha. Hey, haleluya. Bwana atajitokelezea mbele yako ili adui asije kusema ya kwamba sasa yuko wapi Mungu wake. Haleluya. Hata wacha aibu ikupate, hata acha mataifa ya kutekelea yasema ya kwamba sasa angalia Mungu wake Mungu wake. Mahali pengine maandiko inasema ya kwamba ni mithali gani inanenwa katika Israeli, ati ya kwamba Bwana amekawia, Bwana amewaacha. Nendeni mkawaambia kwamba hakutasikika mithali kama hii tena katika Israeli. Siku leo nasema ya kwamba hakutasikika mithali hii katika nyumba yako, katika maisha yako, katika kazi yako, kwa sababu Mungu atapigana vita vyako, kwa sababu Mungu atakushindania vile ambavyo alivyoshindania Stefano. Stefano alipowekwa katikati ya watu, maandiko yanasema ya kwamba alikuwa ni kijana mdogo, lakini alikuwa na roho ya moto. Hey, haleluya! Hakuwa na woga lolote. Akaenda katika hekalu la Mungu ambalo lilikuwa ni kanisa wakati huo. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba akafungua kinywa chake kuanza kuhubiri, akasema, enyi msiotahiriwa moyo, mliwaua manabii, adui wa haki, na hata sasa mnaendelea kuangamiza. Bwana asifiwe. Lakini wakati waliposikia maneno yake, Biblia inasema ya kwamba wakachomwa mioyo, wakafunga hata masikio wasiweze kusikia kile ambacho anachokisema, wasiweze kupokea neno la Bwana. Maana wengi walikuwa ni wafungwa, wengi walikuwa ni watumwa. Haleluya. Na kumbuka neno la Mungu ni upanga ukatae kuiva. Hey, haleluya. Kwa hivyo wakati mwingine kama kuna mahali unaenda vibaya, neno la Mungu huwa linakata na kukurekebisha. Hey. Uzuri wa Mungu wetu ni ya kwamba hapigani akitoa nje, anapiga akirudisha ndani. Maana lengo na mausia ya Mungu ni ya kwamba kila mtu na akamwabudu. Haleluya. Ni vile tu mwanadamu anaenda katika njia zake, lakini Mungu angetaka kila mmoja aende na njia ambayo ni safi. Na Stefano wakati aliwekwa katikati ya watu, hakuangalia wingi wa watu, lakini alisimama na ukweli. Bwana asifiwe. Ukiteremka chini, inasema ya kwamba wakamsagia meno, wakamsagia meno, yaani, na si mtu mmoja. Na kwanza hata ilikuwa inasema ni kijana mdogo, wakamsagia meno. Yeye anazidi kuzungumza, maana roho ambayo iko ndani yake. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya jambo moja. Hata Stefano anapopigwa na mawe, yaani kuna kitu huwa naangalia hapa nashangaa.
Stefano alikuwa anaangalia juu, anaona mbingu ikifunguka. Yaani hata ashughulike na wenye wanampiga na mawe. Yeye anatazama mbingu. Haleluya. Ni jambo la ajabu. Maana pengine ingekuwa ni siku ya leo kuja ilikuwa hata Kinyamwezi anapigwa pale. Haleluya. Yeye analia akisema nihurumieni. Lakini yeye anatazama juu, anaona mbingu imefunguka. Bwana asifiwe. Na nikaona ni mfano mzuri. Wakati umefinyiliwa, wakati unaona kwamba hakuna njia, tazama mbingu. Haleluya. Tazama mbingu, maana msaada wako ni kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna hali nyingine mwanadamu hawezi akakusaidia. Kuna wakati mwingine unaweza kwa daktari akwambie mahali umefika, sisi tumefanya yetu. Hata anakuambia enda tu nyumbani. Haleluya. Tumekuuliza, lakini katika mawazo yake na akili yake anajua kwamba huyu mtu hatamaliza wiki. Wakitarajia huyu mtu hatamaliza wiki, wanasikia kwamba amegonga mwaka. Bwana asifiwe. Amegonga ingine. Wanasema ya kwamba acha tumpee mwezi. Hata ukienda hospitali unafukuzwa tu. Maana wanajua kwamba huyu jamaa hakuna kitu kitamsaidia. Haleluya. Mahali kama pale Mungu tu atasimama na wewe. Kuna wakati mtu unashikwa hata na homa na inakuwa ni mambo ingine, na kuna mtu anagonjeka miaka 10 anarudi mzima. Bwana asifiwe. Haleluya. Na sasa Biblia inasema ya kwamba usiogope. Kuna wakati nilikuwa katika hali kama hiyo. Mimi jambo ambalo nishangaza ni ya kwamba niliona nikiwa katika mawingu. Na nakwambia mawingu saa hiyo si ya mtu kwa kitanda. Haleluya. Saa hiyo si ya mtu kwa kitanda. Nikitazama pande niliona tu mawingu. Yote ni nyeupe. Haleluya. Yote ni nyeupe, nikajua basi mundu ania igũrũ. Haleluya. Kutazama ninaona hakuna mtu ako peke yake, ako na mimi. Nikiangalia mpaka moyoni hakuna mwenye niona karibu na mimi. Sasa hiyo yaani hata dakika moja tu ya kuomba hakuna, kwa sababu ya vile ambavyo umesukumwa. Alafu kuliko nione nikipona, inaonyesha nilikuwa kwa mawingu. Haleluya. Mpaka nikajiuliza, yaani si nikiona kama nimepona hivi. Lakini kwa sababu Mungu anapigana vita vyangu, ananiambia tazama saa hii, sasa uko peke yako, ni nani atakupigania? Haleluya. Hata wale ambao wanasema wanakupenda, saa hiyo hawayuko na wewe. Na ukitaka kujua siku ya wewe kulala, hata yule unasikia anakupenda, my friend, atakaa huko. Unaanza kuitwa wanaitwa wapi? Mwenda zake. Sasa hiyo sina anaitwa mwenda zake. Haleluya. Hawezi kukaribia. Haya. Ati umeenda? Hawezi kukaribia. Na alikuwa rafiki yako. Hata mlikuwa mnakula pamoja. Kila kitu yako alikuwa anajua. Lakini wakati tu umeaga hivi, nadhani hata unafikao haraka haraka ndio tuondoke. Lakini Mungu hakuna siku atakuacha. Hakuna siku atasema ya kwamba nimechoka na wewe. Ati kuanzia sasa umenisumbua sana. Hii maombi yako imekuwa ni bure, sikusaidii chochote. Mungu wetu ni mwenye huruma. Ana huruma nyingi. Haleluya. Roho wa Bwana analia. Analia damu akiombea watakatifu, akiombea wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wimbo ingine nilikuwa nasikiza hapo, inasema ati mahakama ya mbinguni. Anauliza katika mahakama hata hajui angekuwa wapi, hata hajui nani akimtetea. Wakati amesimama katika kiziba cha mbinguni, Katika pale hukumuni. Sasa anashindwa hata angejitetea namna gani. Lakini Mungu ni mwema. Kwa ajili ya upendo wake akatuma mwana. Haleluya. Kwa hivyo hii ambayo tunapitia hiyo hata kidogo. Bwana asifiwe. Yaani mtu anatoa mtoto wake akukufia ili wewe ukombolewe. Hey. Ingekuwa ni saa hii. Hey. Mwambie nani, hatukuwa tunafanya dhambi na wewe. Msalaba wako ukielekea, wewe pigwa kibia. Hey, hata ndugu yako atakuacha. Haya. Ikifika ni masaa ya kufungwa. Na hata pengine hata ukufanya ni kuwekelewa, unasikia kwamba kulingana na eneo ni kama ulikuwa umefanya hiyo kitu. Kwa sababu hiyo wakati ni kujiondoa na jiondoa. Wakati umefungwa ni wewe na Mungu wako. Haleluya. That's why maandiko yanasema ya kwamba usiogope. Haleluya. Kwa hivyo hata wakati nilipokuwa katika majanga, hata nilikuwa naambia ndugu yangu hapa, ninasikia mwili vibaya, lakini maona ninaletewa nikihubiri nyakati za mwisho. Sasa mpaka nachanganyikiwa kabisa. Si kwanza nionyesha nilikuwa mzima. Haleluya. Wewe ni Mungu leo. Umeshaiona jambo na uko katika hukumu na unasikia ni kama umepona. Yaani wa kwamba umesukumwa na jambo, lakini kitu ambacho unaonyesha. Yaani kama kuambiwa wewe, amuka uendelee na kazi. Hakuna kitu. Hiyo si kitu inakusumbua. Hey, haleluya. Wakati umekaa katika Bwana sana, kuna mambo inakuja unaona kama breakfast. Haleluya. Yaani unasikia kuumwa na kichwa, hata unasema huko unaumwa na kichwa. Unaendelea tu na shughuli zako. Kama ni kazi unaenda tu kufanya kazi. Maana kwa sababu ile nguvu iko ndani yako. Lakini kwa mchanga kila kiroho, itabidi usaidiwe. Bwana asifiwe. Lakini kama umekomaa katika neno, unajua hata kuna vitu unaweza sikia hata uombi. Haleluya. Hata uombi, kwa sababu imani yako, yaani imani ambayo uko nayo na wewe ni neno tu unazungumza. Bwana asifiwe. Lakini sinategemea mahali umefikia kiroho. Haleluya. Umefikia wapi katika neno la Mungu? Yaani umelichukulia na njia gani? Umelielewa namna gani? Bwana asifiwe. Kwa sababu anasema katika moto. Na mahali nyingine anifurahisha hapo chini amesema ya kwamba nimetoa watu kwa ajili yako. Nimetoa taifa kwa ajili yako. Hey, Bwana asifiwe. Na Mungu si muongo, kwa sababu kunapofanyika jambo kuna watu wanakuwa wametenga, tusidanganyane. Haleluya. Na wewe unashangaa ya kwamba nimeondoka. Haleluya. Wakati nilipokuwa chini hata nilikuwa najiuliza hawa watu wangu watakaa. Mpaka nikamwambia wewe sasa kulingana na mahali nimefika unaweza jipanga tu wale wenye utafanya. Unajua kuna mahali lazima unaona mimi sasa hii dunia ninaona ni kama na yaani unaongea ni kama unajigawa. Unaambia niachieni tu. Lakini sijui hata mahali nilipata nguvu. Kuna kitu ilikuja kwa mawazo yangu. Nikasema, nikaambia Mungu, natoa hapa ni ya nini? Huyo mtu kubaki hivyo mjane. Hiyo kitu nikasikia imeniuma. Haleluya. Na Mungu akanihurumia. Mungu alinihurumia. Na katika hiyo hali yote hakuna siku watu walilala. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu.
Nilikuwa nimetenga mahali ati sasa nikipata shida atakuja. Nilikuwa ninaona asubuhi. Kwanza kuna mama mjane mimi hata nilishangaa. Kila asubuhi alikuwa ananipatia pesa ya chai asubuhi na lunch. Mke wangu alikuwa ameenda kibarua, alikuwa anaenda kibarua. Nakwambia mpaka siku yenye nilikuwa karibu mwaka mzima. Nyumba hata sikuwa najua venye inalipwa. Alafu urudi uniambie neno la Mungu ni uongo. Vile anavyosema ya kwamba nimetenga taifa kwa ajili yako, nimetenga watu kwa ajili yako. Haleluya! Nilidhihirisha kwa sababu hawa si nilikuwa nimetenga. Mtu anaenda kibarua yake tu anakuja na wewe na si wewe, si ndugu yako. Ilifanya hata simjui. Ni tu ni jirani yangu. Na yeye alikuwa anakuja mpaka siku yenye nilipata afya nikaamka. Haleluya. Kwa hivyo ninapohubiri, ninahubiri bado nikijua kile ambavyo Mungu alifanya. Kwa hivyo ninaposema, nasema kitu ambacho ninachokielewa. Nikisema Bwana ametenga watu kwa ajili yako, ni ukweli, siko katika maandiko. Bwana asifiwe. Amekutayarishia. Haleluya. Wanapotega mitego, kumbe ni kama ngazi wamekuwekea. Unakuja kama umepita. Wanashindwa. Na nini ndiyo mtu tunataka afanye hivi na hivi? Wakikwambia ukufe, wanakuta hata ndio umenona kiasi. Haleluya. Kwa sababu Mungu ndiye aliyekutenda hivi. Biblia inasema ya kwamba ametoa Kushi na Seba ni kwa ajili yako. Yaani Mungu anatenga kitu ni kwa ajili ya mtu. Alafu tu mwanadamu mahali ametoka, hata ajue mahali ametoka huyo, anakuja kusema haiwezekani akiwa kama nani? Haleluya. Alikuwa ameweka hivyo na alikuwa ametengeneza njia. Alijua kwamba baada ya hii itapita hapa, baada ya hii utafanya hivi. Unajikutana na unasikia mtu mwingine mwenye haelewi anasema, na siku hizi ninakuwa na bahati. Hakuna kitu inaitwa bahati. Bahati gani unakuwa nayo? Haleluya. Mimi si kama ni mimi nasoma, wewe umeshasoma kusoma Biblia ukasikia mahali anasema Ayubu atakuwa na bahati hiyo siku. Hakuna mahali kwa hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni mpango wa Mungu. Siku hizi nakuwa na bahati ya kupata kazi. Wapi? Wewe ulipata bahati wapi? Kama si Mungu alikuwa amepanga, kwa sababu alikuwa ametenda vitu kwa ajili yako. Kuanzia siku ambayo ulizaliwa na siku yenye utapumzika, uko katika laini ya Mungu, uko kwa mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Amefanya vitu ni kwa ajili ya wewe unakuwa salama. Mungu akikuachilia tu dakika moja, dakika moja tu, sijui utakuwa wapi. Na ndio utajua dunia hii si fair. Haleluya. Dunia hii haina huruma na mwanadamu. Ibilisi hana huruma na mwanadamu. Na wakati mwingine nilisikia mwingine juzi wakibishana wakisema ya kwamba wakati mwingine hata Freemason wanaambia mtu kweli. Nikamwambia usinidanganye, usinidanganye. Maana nikamweleza jambo hivi. Wakati shetani alimtembelea Adamu pale, Hawa pale kwa shamba Edeni, ilikaa namwambia kitu ya ukweli, sio? Bwana asifiwe. Silikaa namwambia ukweli. Namwambia huu ukikula utakuwa kama Mungu. Ukikula hii utakuwa hivi na hivi. Kumbe hata Mungu ni kuwadanganya na wadanganya. Hebu jaribu. Inakaa na kuambia ukweli. Na hata wenyewe ukiangalia, kwani nani anaweza kuwa kama Mungu? Kwanza anakuja na fact, kitu yenye iko na uzito. Kitu yenye hata wewe mwenyewe unaweza kuona. Lakini nyuma hilo jambo hapo ndio kuna shida. Hiyo inamaanisha hajakwambia ukweli. Haleluya. Maana nikikwambia ukweli ndio nikutese ama nikuangushe mahali fulani. Nimekwambia ukweli. Bwana asifiwe.
So ni kumaanisha hajakwambia ukweli, hiyo ni uongo. Maana hata Ibilisi akitaka kuongea ukweli hawezi, maana yeye ni baba wa uongo. Eh? Sasa baba wa uongo akwambia ukweli yani? Na kama baba kama ni mwongo, huyo mwana wake anatarajia kuambia ukweli, na baba yake ndiyo master. Sasa usio mbaya kabisa, maana kama Mungu Kristo ni mwanao, si bado Kristo ni Mungu? Bwana asifiwe. Haleluya. Mtoto wa mfalme si kama mfalme. Na sasa unataka uniambie baba wa uongo mtoto wake akwambie ukweli? My friend, mwambie hapo si nidanganya. Maana kulingana na maandiko, ai, huyo jamaa haongei ukweli. Inakaa nakwambia kitu cha dhamana, lakini hiyo mambo yote anakuambia ni uongo. Haleluya. So ole wako, maana ukidhani ni ukweli, wakati utakapoingia kwa shida ndio unajua, na kumbe huyu jamaa alikuwa ananidanganya. Maana hao wanadamu walipoingia katika shida ndio walijua haina. Kumbe huyu jamaa hapo anaongea ukweli. Sasa hiyo si amejitoa. Bwana asifiwe. Watu mtu akiambia okoke, akikuta crusade hapo anasema hao watu wanashinda wakipigia watu kelele. Wakati umeshikwa hapo na hapo nje juu ya wizi ukipigwa, Ibilisi anapita hapo kukukumbusha. Siwache kama umetukana mhubiri. Sasa shindisha yako. Unaambia Ibilisi, si ndio uliniambia. Kwanza hiyo siku nakumbuka mpaka venye ulisema. Na ndio niko maana na niko hivi. Haiya. Nyingine unaambia mtu hata basi uingie wapi? Bwana asifiwe. Unataka tufanye namna gani? Haleluya. So ni kweli ya kwamba Mungu anaposema ya kwamba usiogope, anamaanisha na atakupigania. Maana hata sasa hivi hapo wewe ni kupiganiwa, umepiganiwa na Mungu. Ni kushindaniwa. Mahali umepita na hiyo wiki yote ambayo umezunguka, haujui mambo ngapi ambayo Ibilisi alikuwa anakuita nayo. So ni kupiganiwa. So mimi kitu ambacho ninapoendelea kumaliza ni ya kwamba usiogope kwa kila jambo. Mambo yanapokuja, tazama Biblia. Angalia kama Stefano, mawe inakuja kwanza ile mzito mzito ya kukua, unajua si ya kunini, si ya kupembeleza, ni ya kukua. Lakini huyo jamaa anaangalia tu. Mnapiga mtu na anaangalia tu. Sasa ndio anashikwa na hasira kabisa. Kumbe huyu mtu ni kujifanya, kumbe hata asikiagi uchungu. Lakini hata asikizi mtu anaangalia tu. Haleluya. Bwana awabariki.